Ebana, mbishe za wasanii ku fake fake mambo zimekuwa nyingi kweli kweli, na watu wamekuwa wakilalamika sana. Ebana, ana vipi hawa, mbona wana feki? Umeona huyu kafeki, yule kafeki. So mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu kwamba Tunda the Boss Baby ana ujauzito, umeona, japokuwa yeye amekuwa akikana na kuficha ficha, umeona, na sometimes hata akipost picha amekuwa akihide lile tumbo na vitu kama hizi hapo, na inafahamika kwamba mimba hiyo ni ya Whozu, umeona, japo wenyewe amekuwa akikwepa sana ku wekaweka wazi na vitu kama hizi hapo. Sio story. Story ni kwamba miezi kadhaa nyuma tunakumbuka Tunda alifanya bonge moja la ufunguzi wa duka mitaa Kinondoni pale, ushansoma duka moja hivi la cappuccino, umeona, mitaa Kinondoni pale, mambo yalikuwa bol bol, umeona. So stories zikawa nyingi, umeona, maneno ya machawa na vitu kama hivi hapo kwamba ho duka sio la kwake Tunda, lile duka ni la tajiri mmoja hivi tu ametumia mgongo, umeona, wa Tunda na vitu kama hivi hapo, lakini Tunda sio la kwake. Watu haiwezekani, umeona. Lakini huku na huku Tunda mwenyewe tukawa tunamuona fronti sana, na hilo duka by the way lilikuwa linaitwa hivyo hivyo Tunda Boutique na vitu kama hizi hapo. Sasa kuna video inasambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ghafla ikionyesha lile duka ambalo Tunda alilifungua mitaa ya Kinondoni na kufanya bonge moja la uzinduzi limebomolewa, yani kama vile hakuna biashara ambayo inaendelea, na mule ndani kama vile kunafanyia ukarabati kwa ajili ya ishu nyingine. Sasa hii imekuwa ni story sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hata zile kauli za watu kwamba wana fake, wana fake zinazidi kama vile kutengeneza au uhalisia fulani hivi kama ni kweli huenda wana fake na vitu kama hizi hapo. So nimekusogeza hiyo kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Je, kuna ukweli kiasi gani kwamba hili duka lilikuwa la Tunda, na je kuna ukweli kiasi gani kwamba ameshindwa kuliendesha? Umeona? So tutafanya jitihada za kumtafuta ili kupiga naye story na afunguke zaidi. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Enjoy.